Hospitali hii ya Rufaa Mkoa Manyara ina muda wa miaka 11 tangu imeanzishwa na ni hospitali ambayo ina idara 10 na vitengo 18. Hapo hospitali wakati inaanzishwa ilikuwa chini ya katibu tawala wa mkoa, kwa maana ilikuwa chini ya TAMISEMI, lakini kwa sasa iko chini ya Wizara ya Afya. Hospitali ina bodi ya ushauri ambayo kwa sasa inatimiza miaka 3, ina wajumbe 12 na hospitali kwa maana bodi inaisaidia usimamizi wa hospitali, lakini inaiunganisha hospitali na jamii. Kituo hichi cha Mkono kwa Mkono kwa sasa kina muda wa mwaka mmoja tangu kimeanzishwa. Kimeanzishwa Novemba 2023 na kimeanzishwa kwa juhudi kubwa kwa maana ya mkoa wenyewe wa Manyara, ikishirikisha hospitali ya rufaa mkoa na wadau wetu ambao ni shirika la EGPAF kupitia mradi wao wa USAID Afya Yangu. Na lengo la kituo hichi ni kwa ajili ya kutoa huduma kwa manusura wa vitendo vya ukatili na kuhakikisha wanapata huduma zote katika eneo moja, kwa maana huduma za matibabu, huduma za kipolisi, lakini na huduma za ustawi wa jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema, kituo kina umri wa mwaka mmoja tangu kimeanzishwa na kimewezeshwa kuanzishwa kwa kupitia wenzetu wa EGPAF ambao walitoa ufadhili kwa maana manunuzi ya vitendea kazi, lakini kuhakikisha kuwa timu inayotoa huduma kwa maana madaktari, wauguzi na wataalamu wa maabara na ustawi wa jamii pamoja na askari wanapata mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hichi kinajumuisha eneo la mapokezi, ustawi wa jamii, chumba cha daktari, chumba cha dawati la jinsia na watoto, chumba cha watoto ambacho ni mahususi kwa ajili ya kuwasaidia watoto kisaikolojia na kuweza kuwapa kujieleza kutokana na changamoto walizopitia. Lakini pia kuna chumba cha kupumzikia kwa muda kwa manusura. Mheshimiwa mgeni rasmi, Hospitali ya Rufaa Mkoa Manyara imekuwa pia ikitoa huduma hizi hata kabla uwepo wa kituo hichi, na imeanza kutoa huduma tangu mwaka 2017, ambapo wakati tunaanza tulihudumia manusura 4 mwaka 2017, tukaja manusura 5 mwaka 2018, mwaka 2019 tulihudumia manusura 24, mwaka 2020 tulihudumia manusura 25, na mwaka 21 tulihudumia manusura 122, na mwaka 22 tulihudumia manusura 120, na mwaka 2023 tulihudumia manusura 223. Kwa hiyo unaweza kuona idadi inaenda inaongezeka. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu kituo hichi kimeanzishwa tumeweza kuhudumia watu katika maeneo yafuatayo. Ukatili wa kihisia wenye umri chini ya miaka 18 tumehudumia kesi 6, na wenye umri zaidi ya miaka 18 tumehudumia 161. Ukatili wa kingono kwenye umri chini ya miaka 18 tumehudumia kesi 15 na zaidi ya miaka 18 kesi 48. Ukatili wa kimwili chini ya miaka 18 tumehudumia kesi 6 na zaidi ya miaka 18 kesi 14. Ukatili wa kutelekezwa kwa watoto ni kesi 5, hakukuwa na zaidi ya miaka 18, na jumla inafanya kesi 255. Changamoto na mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, zifuatazo ni changamoto. Moja ni uelewa mdogo wa jamii, hali inayosababisha manusura kutokufika kwa wakati baada ya kufanyiwa tukio la ukatili. Ambazo tumechukua kama kituo na taasisi ni kutoa elimu kupitia mikutano ya kijamii, lakini kutoa elimu kupitia vipindi vya redio pamoja na kutoa elimu kwa wananchi wanaofika kupata huduma katika hospitali yetu. Lakini changamoto nyingine ni kukosekana kwa nyumba salama, kwa maana safe house, na kwa sasa tunatumia vituo visivyo rasmi. Na changamoto ya tatu ni kesi kurudishwa nyumbani ambapo zinaamuliwa na kwa kutumia faini na sheria za kimila. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio mojawapo ni kuwezesha vituo vingine ambavyo vinatuzunguka katika utoaji wa huduma za manusura wa ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto, hususan upande wa kuhudumia wahanga na utoaji wa rufaa ili kulinda ushahidi. Lakini fanikio jingine ni pamoja na uchache wa eneo letu la hospitali, lakini tumeweza kutenga eneo kwa ajili ya kuanzisha hichi kituo cha huduma ya mkono kwa mkono. Lakini pia kama hospitali na taasisi tunatenga bajeti kwa ajili ya kuwezesha ufuatiliaji wa manusura katika maeneo hasa wanaporudi nyumbani na kuendelea kutoa elimu. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, watumishi wa hospitali ya Rufaa Mkoa Manyara tunakushukuru wewe pamoja na wizara kwa ujumla Tunakuhakikishia huduma bora katika hospitali yetu ya Rufaa Mkoa Manyara, na tutaendelea kufanya kazi kwa nia na uzalendo wa hali ya juu katika kuzuia vitendo hivi na kuhudumia manusura wa vitendo vya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto ambavyo havikubaliki katika jamii yetu.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Wilness Kimario, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto polisi mkoa wa Manyara. Tunayo furaha kwanza siku ya leo kuzinduliwa kwa kituo chetu cha kutoa huduma jumuishi kwa waathirika na manusura wa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Uwepo wa kituo hiki unaenda kuturahisishia wale waathirika na wale wahanga. Faida kubwa kuliko zote, wanaenda kupata huduma kwa wakati mmoja. Kama ambavyo tumeelezea, uwepo wa kituo hichi ni kwamba wataalamu wale muhimu wote walioainishwa kisheria ambao wanapaswa kumhudumia mwathirika au manusura wa masuala ukatili wa kijinsia, huwa mwanzoni tulikuwa tupo sehemu mbalimbali. Kwa mfano, kuna dawati ya jinsia ambayo ipo polisi, kuna maafisa ustawi ambao nao wako kwenye location nyingine, kuna wataalamu madaktari wako na wenyewe maeneo mengine. Lakini sasa hivi huduma inaendelea kuwa rahisi zaidi kwa sababu wataalamu wote wa idara zote tumeungana pamoja na wote tutakuwa tunapatikana kwenye kituo hichi cha huduma za mkono kwa mkono. Wito wangu kwa jamii, kwanza tunaendelea na programu mbalimbali kuweza kuelimisha jamii kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini pia kama jeshi la polisi pia tuna programu mbalimbali. Kwa mfano usalama wetu kwanza, tuna programu inaitwa Familia Yangu Haina Mhalifu. Tuna programu ya polisi kata, kwa maana ya kwamba hadi kule chini kabisa kwenye jamii, kwenye ngazi za kata tumeenda kufikisha huduma ya kipolisi. Wito wangu kwa jamii ni kuwaasa jamii kwa ujumla wake, kwa jinsi zote, kwa maana ya me na ke, kuona umuhimu wa kuweza kuripoti kwenye haya maeneo ambayo yameainishwa kisheria, hususani hapa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara ambao kuna kituo hichi cha huduma ya mkono kwa mkono. Lakini pia sisi kama jeshi la polisi tutakuwa tuko hapa anapotokea yule mwathirika amekuja hapa kwenye hichi kituo, labda kwa mfano amekuja lakini ana ule ushahidi, labda zile nguo zake, labda kama ni mfano ni mtoto labda amebakwa, lakini amefika hapa akiwa labda na zile nguo zake, akaweza kumweleza askari wetu wa dawati la jinsia ambaye yupo kwenye kituo hapa. Sisi pia tuna hati ya kuchukua kielelezo kutoka kwa yule manusura au yule mwathirika. Kwa hiyo moja kwa moja tuna mamlaka ya kusizi kile kielelezo kutoka kwa yule victim ili kuweza kumsaidia zile hatua zote za awali za kusaidia ule ushahidi wake uweze kupotea. Kwa hiyo tuna fomu maalum ambazo zitakuwa zinapatikana hapa kama hati ya matibabu, certificate of seizure, chain of custody, dokumenti za maelezo za mtuhumiwa, lakini pia za mashahidi ambao ni pamoja na wale victim. Kwa hiyo tutahakikisha kabisa mteja ambaye ataanzia hapa vitu vyake vyote, vielelezo vyake vyote, maelezo yake yote yatachukuliwa kwa wakati sahihi.